Karibuni tena katika kipindi chetu cha Uwe na Furaha kila siku, kila dakika. Kabla hatujaanza, salamu zangu ziwafikie za rambirambi kwa wandugu wote Wakongomani wanaopatikana nchini na wale ambao wako nje ya nchi. Pia bila kusahau majirani wetu Rwanda, Burundi pamoja na Tanzania, Kenya, pale popote ambapo wanaweza wakasikia lugha ya Kiswahili, tunawasalimu nyinyi wote. Kwa hivyo basi, salamu zetu ziwafikie wote ambao wako katika hali tofauti, wawe ambao wako katika hali ya furaha, wengine wako hospitalini, wengine wako vizuizini, pamoja na wengine wako kambini kwa ajili ya ukimbizi. Sana sana Wakongomani ambao wanaendelea kukumbwa na mkasa wa vita inayoendelea mashariki mwa nchi yao. So, kwa hivyo basi, leo niko na furaha, najaribu kupata furaha kila siku na kuwagombeza wengine wawe na furaha kila siku, sana sana wale ambao wanapatikana katika matatizo tofauti, kwa sababu ulimwengu ambao tunaishi ndani ni ulimwengu kabisa usio na huruma, kwa sababu unatawaliwa na mwovu Shetani ambaye aliyeanzisha uasi na kumpinga na kuwa mpinzani wa Mungu Yehova aliyeumba mbingu na dunia. Hivyo basi sisi binadamu tukajikuta katikati katika hiyo matatizo na kuendelea kulipa kila siku. So kwa hivyo kabla hatujaanza, ningependelea tusome andiko katika kitabu cha Mhubiri sura ya 6, tusome mstari wa 2, tuone ni kitu gani kina andiko hili linaweza kutufunza. Nasoma Mhubiri sura ya 6 mstari wa 2, unasema: Mungu wa kweli humpa mtu utajiri na mali na utukufu, hivi kwamba hakosi chochote anachotamani, lakini Mungu wa kweli hamwezeshi kuvifurahia, ingawa mgeni anaweza kuvifurahia. Hili ni ubatili na ni mateso makali. Aliyeandika kitabu cha Mhubiri alionyesha wazi kabisa. Ukilinganisha na nchi ya Kongo, andiko hili linatuhusu kwa sababu inaonyesha kwamba Kongo ni nchi ambayo ilipewa kila kitu, haikosi chochote, lakini ikawa kwamba Wakongomani walikosa ile fursa ya kufurahia vile vitu vyao walivyo navyo, huku kwamba jirani akaja akavifurahia yeye kuliko wale Wakongomani. Sa itabidi wafanye nini ili na wenyewe wavifurahie? Ili ndilo swala. Labda unaweza ukajiuliza, nirudilie tena mstari usikie. Inasema, Mungu wa kweli, yaani Yehova, humpa mtu utajiri na mali na utukufu, hivi kwamba hakosi chochote anachotamani. Kongo haikosi chochote kabisa, lakini Mungu wa kweli hamwezeshi kuvifurahia, ingawa mgeni anaweza kuvifurahia. Hili ni ubatili na ni mateso makali. So hii inaonyesha kwamba Wakongomani walipewa kila kitu, lakini hawavifurahii, huku watu wa nje wakija pamoja na ulimwengu mzima kufurahia zile mali za Kongo, huku wao wakiendelea kuteseka kila siku na kufariki kila siku. So hili liliandikwa na mhubiri. Ndivyo Mungu wa kweli alitaka Wakongomani wawe? Hili inategemea na vile ambavyo Wakongomani wenyewe wanavyojishika wenyewe, kwa sababu wao walitaka kuwa matajiri huku wakiwapora watu wengine. Mungu akazuia wasifurahie mali hizo. Mifano ni mingi, ukishika kuanzia kwa aliyekuwa rais wa kwanza Tshombe, Lumumba, Mobutu mpaka kufika kwa Tshisekedi, unaona hawa wote walitaka utajiri na wakakosa amani katika nchi yao, huku walio wadogo wakiendelea kulipa kila siku na kufariki kila siku. Lakini inaweza kuwezekana wakageuza paradigm, yani wakageuza system, wakageuza mpango, huku wakamrudilia yule yule Mungu wa kweli na zile tamaa zao za kutaka kujirundikia mali zao, wakachangia na watu wote, wakafanya kwamba watu wote wenye wako katika ukimbizini na watu wote ambao wanaendelea kuteseka katika nchi hii wachangie kidogo kidogo, na wao hili linaweza likabadilika na wakafurahia vile ambavyo wanavyo, wakitumia upendo kwanza badala ya kuweka utajiri mbele. So hili kweli limetupatia funzo kubwa, isipokuwa ni watu wachache ambao wanaelewa. Sasa kwa hivyo, juzi nimesikia vyombo vya habari vinazungumzia kwamba wakuu, kwa maana wakuu wa nchi ya Kongo wakiwemo rais pamoja na majirani sana sana Rwanda, wanaendelea kutafuta mwafaka na mazungumzo ya amani ili mwafaka ufikie kiwango kwamba amani patikane na watu wote wakuwe na usalama. Kilichotokea ni kwamba vyombo vya habari vimeonelea Tshisekedi ni yeye pekee aliyepatikana Marekani kwenda kusaini mkataba kwa ajili ya mali ziuzwe kutoka Kongo kwenda Marekani, huku Marekani ikitoa msaada wa ulinzi. Rais alikataa kusaini mkataba. Kwanza alijikuta yeye mwenyewe kwenye huo kusaini mkataba, huku na rais wa Rwanda na wengine viongozi wangekuwepo, akajikuta mwenyewe. Jambo la pili ni kwamba kama nilivyoeleza katika video ya ile wakati walivyokwenda kusaini mkataba wa kwanza, labda hapa rais alitumia ujasiri akatumia na akili. Tshisekedi alitumia ujasiri na akili kwamba sio kusaini saini tu bila kufanya uchunguzi na kuelewa ni kitu gani unachokisaini, kwa sababu baadaye utakuja kugombezwa kwamba kwa nini umesaini na unakataa kutekeleza, kwa sababu watu wote wenye kutoa misaada au wenye kutoa pesa zao, mara nyingi ikiwa kwamba unakwenda benki kuchukua mkopo, huwa vile vikaratasi vya kusaini kuna tumaandiko tudogo tudogo huwa wanaweka hapo chini, kiasi kwamba wewe kuvisoma vile vile viandishi vidogo vidogo inakuwa ni vigumu. Wewe unasoma yale yaliyo juu, alafu una sign. Baadaye mkopo ukishindwa, Wanapiga mnada vitu vyako huku wakikuonyesha tule tumaandishi tudogo tudogo, ambapo ilikuwa vigumu kwako wewe kututekeleza na ili utufuatilie, kwa sababu tule ndio twa maana zaidi. Tshisekedi labda kulingana na alivyoishi Ulaya, vitu vya mikopo na vifahamu, walipomletea zile karatasi za kusaini, alitizama tule tumaandishi tudogo tudogo akaelewa ni kipi kinachoendelea na kwa nini aache kusaini kabisa. Labda watu wengi wanaweza kuwa walikasirishwa na kwamba kwa nini hakusaini huku watu wakiendelea kuteseka. Labda angesaini ndivyo wananchi wa Kongo wangeendelea kuteseka zaidi. So kwa maana hiyo, kila kitu kizuri chote kinakwenda pole pole. Kwa hivyo msiendelee kukata tamaa, muda upo na kila kitu kina wakati wake. Kama tumesikiliza katika andiko hili, yeye aliyeumba Wakongomani anafahamu ni wakati gani watapata amani kama watu wengine wote, na ni wakati gani hata majirani na wenyewe watapata amani pia, kwa sababu Kongo kuendelea katika matatizo, jirani yako akiwa na matatizo, mtu asikudanganye na wewe unakuwa uko na matatizo. So kwa maana hiyo, sikate tamaa, endeleeni kuwa na furaha hata ukiwa kama uko sehemu yoyote katika matatizo aina tofauti au ukiwa katika furaha aina tofauti. Kumbuka, ukinywa maji yanaweza yakakupatia furaha pia, yanaweza yakakusaidia na ukajisikia furaha moyoni na moyo wako ukatulia ukashuka kabisa. Maji nayo ni matamu. Tena maji ni mazuri ukilinganisha na afya ya binadamu. Wanavyoonelea waganga wenyewe, wanakuambia kwamba kunywa lita 2 kila siku itakupatia afya mwilini na utakuwa na afya nzuri kiafya, na pia utaendelea kuwa na maisha bora kuliko kujiwekea ndani sumu ya vinywaji ambavyo sio vizuri, sana sana vinywaji vya alcohol ambavyo vinaweza kwenda mwilini mwako na kuweza kukuharibu kabisa. So maji ni kinywaji mojawapo ya vinywaji namba moja ambavyo kinaleta furaha na kuleta amani katika mwili wa binadamu, kwa sababu wanakuambia kwamba mwili wa binadamu 95% ni maji pekee, vinayosalia ni vitu vingine, ila maji ina asilimia kubwa mwilini mwako. Hata katika damu yako inahitaji maji ili damu yako iweze kuwa nzuri, alafu yenye rangi nzuri katika mwili wako na kutembea vizuri katika mwili. Ukikosa maji, ndio unakutana watu wanaumwa vichwa kila siku, na inaweza kukusababishia mwili wako kukauka kabisa, kama vile sehemu za ukame ndivyo ilivyo. Yaani sehemu za ukame, shikilia kwamba dunia nzima ni kama mwili wa binadamu. Alafu dunia nzima inazungushwa na maji. Yaani asilimia kubwa duniani ni maji. Alafu sehemu za udongo ni ndogo sana ukilinganisha na sehemu ambazo maji yapo. So vivyo hivyo na Mungu naye aliumba binadamu. Alipomuumba binadamu alimwekea mwili, ila sehemu kubwa ya mwili inayoongoza huo mwili ni maji, 90%. So kwa hiyo mwanangu, kunywa maji ukipatikana sehemu zote, hata ukiwa kambini, maji iwe sehemu yako ya kwanza ya ulaji wa kila kitu ambacho unachotumia. Maji iwe sehemu namba 1 kukupatia Furaha na kukupatia nafasi nzuri ya kufurahia maishani mwako. So kwa hiyo ni kwamba watu wote ambao mnapatikana sehemu zote, endeleeni kutafuta furaha kwa njia moja wala nyingine, kwa sababu sio kwamba mtu anaendelea kupata matatizo kila siku maishani mwake, sivyo ilivyo. Kuna siku za furaha na kuna siku za matatizo. Lakini ikiwa kama unapatikana katika matatizo, jaribu kujipa moyo kwamba siku moja utafurahi. Na sana sana furahia ile siku ikiwa kama umeamka salama. So kwa hivyo tunavyoona vita imeendelea Kongo sehemu zote, kwa sababu wale watu ambao wanaotaka kujirundikia utajiri, huku andiko likituambia kwamba kwa vyovyote vile na ule utajiri wanaojipa hawatafurahia na wenyewe ule utajiri. Hilo ni jambo ambalo linasikitisha, kwa sababu mstari wa kufuata watatu unasema kwamba, kwa kumalizia ule mstari wa pili unasema hili ni ubatili na ni mateso makali, kwa sababu yeye anafikiri kwamba na utajiri, anafikiri kwamba anaongoza dunia, lakini anaendelea kuteseka. Kwa sababu tukiona viongozi wengi ambao wanaojitia katika huu mtego huwa mara nyingi wanaogopa na mara nyingi wanajificha, hawataki kuonekana, na wakitembea katika wanadamu wengine wanakuwa na ulinzi mkali, huku wakihofia yale wanayowafanyia watu wengine nayo yanaweza yakawapata. Sasa kwa hiyo ni vizuri uwe mnyenyekevu na kujitiisha, na mali ukipata mali zako kwa njia halali, changia na watu wengine, kwa sababu Mungu Yehova aliyeweka zile mali katika ile nchi ya Kongo aliziweka kwa ajili ya binadamu wote, sio kwa watu fulani, ni kwa wote. Na majirani nao wanaongea kwamba wanaweza kuja kufurahia hizo mali, lakini cha kushangaza ni kwamba sio majirani wa Kongo wanayofurahia ile mali ya Kongo, isipokuwa huku Ulaya, Marekani na China ndio wanafurahia ile mali ya Kongo. Yaani ni majirani wa continent ya Afrika ndio wanafurahia vile viturubisho ambavyo vinavyopatikana katika nchi ya Kongo. Hii inasikitisha sana. Sasa kwa hiyo ni wakongomani wenyewe kukaa kama vile Tshisekedi alishika ule mkataba akausoma, kwa sababu yeye ameishi nao, ameelewa na mitego yote akawa amefahamu. Yaani akasoma, yaani sio kusaini saini tu, kwa sababu ingekuja fika kiwango kwamba wanamuuliza ulisaini hivi, kwa nini usitekeleze? Mtego ameshauingia ndani. Lakini wakongomani waendelee kufurahia kwa sababu rais wao wakati mwingine huwa anakaa na kufikiri. Isipokuwa matatizo yapo, na wale wale walaghai ndio wanatafuta kuleta udanganyifu na ili matatizo yaendelee. Lakini msivunjike mioyo kwa popote pale ambapo mnapopatikana, siku moja haya matatizo yatakwisha. Nimeshawaambia kwamba Kongo ni Israeli ya pili. Kwa hivyo mko pamoja na Mungu. Isipokuwa hata kama wakongomani wameonyesha kwamba asilimia 63 ni Wakristo katika madhehebu tofauti tofauti, hili halijamaanisha kwamba wakongomani wanamuomba Mungu wa kweli. So hili nalo lazima walitizame, waendee Biblia ili wajifunze Mungu wa kweli, wamrudilie yule Mungu waliyempoteza, kama vile Waisraeli walivyopoteza Mungu wao wa kwanza, na leo wanaendelea katika matatizo. Na wakongomani nao kwa sababu ni Waisraeli wa pili, na wenyewe vile vile waendee Biblia na kumrudilia Mungu wa kweli, yaani waombe Mungu wa kweli, kama tunavyoona Senko na zile zingine madhehebu, wote wako katika siasa. Ili sio vizuri kabisa, kwa sababu yule anayemtegemea Mungu sio vizuri kuingia katika siasa, huku ukileta uhatarishi ambao unaweza kusababisha watu ambao mnaoongoza, watu wachache, watu walio chini, wasio na uwezo, kupoteza maisha na kuendelea kuteseka. Sana sana wamama pamoja na watoto wanaoathirika kila siku, kubakwa kila siku na kushikwa vibaya kila siku, wamama na watoto. Asante sana, shukran. Nafikiri tutaendelea kuzungumza zaidi, ingawa kama rais wa Kongo hakusaini mkataba, lakini tunafahamu kwamba ukienda kwenye benki alafu wakaona kwamba ule mtego umeutegua, huwa mara nyingi wanaandika contract mpya, yaani wanaandika karatasi mpya ambazo unaweza ukasaini zikawa kabisa zinaendea na matakwa ambayo wewe mwenyewe unahitaji, kwa sababu uwezo wako ndio utasababisha kulipa ule mkopo. Sawa, shukran. Nafikiri tumeongea, lakini kwa vyovyote vile nawaombea Mungu Yehova aendelee kuwasaidia, aendelee kuwalinda, huku mkiwa na akili timamu iweze kuwarudilia kwa ajili ya kumwomba Mungu wa ukweli. Sana sana wamama pamoja na watoto, muwe na tumaini, kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Asante, kwa heri sana, tuonane tena baadaye. Kwa herini.